Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Bwana, mimi ni Mwafrika, nyuma kama ipo Uncle G. Kama unavyoona hapa tupo katika kata ya Mabawe. Ehe, na hapa ni soko la Mkaliza, soko la Jumatano ambapo wengi wamezoea kuita kama gulio, ambapo hapa kuja kupata bidhaa mbalimbali, vyakula, vinywaji, mavazi na vitu vingine. Sasa ngoja nikutembeze uone soko lilivyo, lakini naweza nikazungumza na wazee wangu ambao wapo kwenye hili soko, wakatuambia sokoni vipi, biashara zinaendaje, mazingira, kuna changamoto kama zipo, lakini kama mambo yanaenda vizuri pia sio mbaya. Hapa kuna ndizi, sijui ni ndizi aina gani, tutaambiwa. Kiongozi, habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Gabriel Matoli.
Unaishi wapi?
Mimi naishi katika kijiji cha Mkaliza.
Unauza ndizi?
Nauza ndizi.
Hizi ndizi aina gani hizi?
Hizi ndizi. Hizi ni ndizi ambayo ni aina ya nani? Aina ya ndizi yenye chane ndogo ndogo.
Kwa jina labda maarufu linaitwaje?
Kwa jina maarufu.
Kuna ndizi ambazo kimfano mtu akiwa huko nje kuna ndizi zinaitwa Bukoba, sijui ndizi gani?
Mimi kwa mimi najua zile ndizi mshale.
Ndizi mshale. Sasa hizi ndizi gani? So zile ndizi vidogo vidogo vile vya kisukari sio kama hizi?
Zile ni tofauti.
Sasa
tofauti sana. Ni tofauti sana.
Unalima mwenyewe?
Mimi nalima mwenyewe.
Mkungu kama huu shilingi ngapi mtu akitaka kuja kununua hapa sokoni?
Huu mkungu kama shilingi 3,000.
3,000. Na labda unatumika kwa matumizi gani? Anaziacha zinaiva au anaweza kupikia?
Au unamenya unapikia.
Unamenya unapikia.
Unapika kawaida.
Na ni nzuri kabisa. Okay, kwa hapa sokoni labda huwa unakuja kila Jumatano?
Sio kila Jumatano. Ni siku ambayo inatokea tunaleta hii biashara.
Sasa labda changamoto ama faida pia mnazozipata hapa sokoni ni zipi?
Kwa kweli changamoto zipo. Kwa sababu gani? Ukileta hii biashara inategemea na mteja mtakavyoelewana. Unaweza kukwambia kwamba hela kidogo ambavyo haviendani na ile mali yako uliyoileta wale.
Unafanyaje sasa mteja akikwambia hivyo? Kwa sababu wale wenyewe pia ngumu.
Itabidi mpunguzie kulingana na mtakavyoelewana. Kama mteja ni mfalme lazima muelewane.
Hamna changamoto nyingine?
Changamoto. Changamoto zinaweza zikawa zipo, lakini wengine wanaweza kuzichanganua.
Wakazichanganua.
Mimi za kwangu hizo nazifahamu.
Ni mwenyeji wa hapa na umezaliwa hapa?
Mimi ni mwenyeji wa humu katika kitongoji cha Kundete kijiji Mkaliza.
Mkaliza.
Ngara, mkoa wa Kagera, Tanzania.
Unajisikiaje labda kuwa mzaliwa wa hapa Mabawe?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu naishi katika nchi yangu namozaliwa.
Amani ipo kabisa.
Amani naiona ipo. Kwa hakuna vita. Basi.
Unawaambia nini watu ambao labda wanatamani kuja Mabawe kuishi?
Mimi nawaambia karibu sana. Mabawe ni nzuri. Maendeleo yapo, maendeleo yanaenda. Biashara ni maelewano na mteja.
Biashara ni maelewano na mteja. Malizia kwa majina yako.
Jina langu mimi ni Gabriel Martin William Mugwima.
Umesema ndizi elfu ngapi?
Hii ndizi kama shilingi 3,000.
Okay, mtazamaji, mtu ambaye anatoka labda Kabanga na sehemu zingine, ukija hapa Mabawe ndizi kama hii hapa ni 3,000 unajipatia bila longolongo lolote ama bila shaka unajipatia na unaondoka zako kwa matumizi ya kula na wengine. Lakini tupo hapa kujua biashara zinaendaje, lakini pia mazingira, watu wanazungumzaje. Naweza pia nimemwona kuna brother hapa. Habari yako?
Njema kaka.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Josefu Antoni.
Josefu Antoni, mkazi wa wapi?
Mkazi wa Mrugina, kitongoji cha Mgereka.
Kitongoji cha Mgereka.
Ndio.
Hapa umekuja kuemea ama kuna shughuli gani unakuja kuifanya?
Mi nimekuja kuhemea kama kawaida. Maisha ya sasa hivi ni mahemezi tu, bila kuhemea huwezi kuishi. Kabisa kabisa, hali ni ya mahemezi tu. Kweli kabisa.
Labda kitu gani kinapatikana hapa Mabawe?
Vinavyopatikana kwa sasa hivi ni mahindi zaidi zaidi, vingine yani vinapatikana kwa kidogo sana yani.
Mahindi ndio hapo kwa wingi, hata hapa sokoni pia yapo.
Yapo mahindi yanapatikana sana. Ina maana ukiwa na shida na mahindi unayapata kila sehemu, lakini kama una shida na vitu vingine yani sio vya kukimbilia mpaka ufanye kakazi kwanza kutafuta, unasubiria kwanza.
Unafanya shughuli gani?
Mimi ni mkulima.
Unalima mazao gani sana sana?
Mazao yoyote yale, maharage, miogo, mtama, ndizi, vyote tunalima. Ila kwa sasa hivi kutokana na hali ya hewa inavyobadilika, Mavuno yamekuwa mabaya sana.
Mavuno mabaya.
Mwaka jana limetokea jua limewaka sana, msimu ukawa mbaya, ukawa umeharibika. Mvua zimekuja kunyesha kwa kuchelewa, tukawa tumepata mavuno hafifu, hayakukidhi mahitaji kabisa. Ndio maana mifumuko ya mabei imekuwa migumu sana, watu tunakula kwa shida kutokana na mfumuko wa bei wa hali ya hewa ya mwaka jana ilivyokuwa.
Labda sasa kwa msimu huu umelima?
Tumelima sasa hivi, tukiangalia hali ya hewa ni nzuri.